Mambo kwamba vocal inatokea huko au?
Endelea vizuri. Sasa hivi unaona vocal inatoka imerudi nzuri. Inawezekana vocal ya sasa hivi nzuri zaidi ya ile ya mwanzo.
Tutegemee nini? Tumeona umetoa You Are The Best na tunaona kama umekuja na speed ambayo fans wako walikuwa wanaitegemea. Tutegemee nini katika mwaka huu?
Yaani usishangae video labda ikifikisha milioni ikatoka nyingine, because na nilishoot video 12 na plan yangu zitoke zote mwaka huu.
Katika peji yako umesema kwamba kama video ikishapata 1 million viewers kutakuwa na surprise. Ni surprise gani ambayo umeweza kuziandaa?
Ndio maana nasema ni surprise. Sasa ukiongelea itakuwa sio surprise tena, lakini watu waendelee kufuatilia kwenye nani yangu, kwenye page yangu, na imani watanufaika na ile kasi unasema walikuwa wanaitarajia kutoka kwa mitangia zamani ya back to back. Sasa ndio hiyo, because kazi ziko nyingi sana. Kiukweli nilitaka kuanza hii kasi kabla ya nani, wakati wa Yanje pale ndio nilikuwa nasema baada ya Yanje ilikuwa ni back to back, umeelewa? Lakini sasa ndio ikatokea ugonjwa, mambo ya Mungu, ukipanga hili Mungu naye anapanga yake.
Okay.
Sasa kutokana na hiyo nilivyorudi sasa ile kasi imerudi upya.
Umekuwa mtu wa karibu sana na Alikiba na hivi karibuni inasemekana kwamba ameweza kujipatia mtoto mwingine. Kuna ukweli gani?
Yaani kweli mtoto ni baraka, na Ali kiukweli amefanikiwa kupata mtoto na mambo mengine ni yeye sasa
Wa jinsia gani?
kiukweli ni mambo ya ni family issues, siwezi kuingilia, ila anachoweza tu kukuhakikishia tumepata mtoto Rockstar.
Rockstar amepata mtoto.
Nimepata mtoto.
Dimpoz, imekuwa ni inawezekana ni performance yako ya kwanza tangu utoke kwenye ugonjwa.
Yes, siwezi kusema ni performance kama performance, nimeshow love kwa kile ambacho Jokate amekifanya, unaelewa?
Yeah. Umeshow love. How do you feel kama ulihisi kwamba hii moment ungeikosa? Yaani ile vibe ya watu umejisikiaje?
Yeah, kiukweli nimejisikia faraja.
Yeah.
Unajua pale ni kama nyumbani stejini, ni sehemu ambayo nilimiss, lakini namshukuru Mungu ni kwamba nimefika sehemu ambayo ni nyumbani, na imani nikisha settle fresh mambo ya afya yakikaa vizuri, basi na imani nitarudi kabisa ile physical fit.
Okay. Tutegemee labda project ya kwako binafsi, kama tunaangalia kama baadhi ya wasanii wanafanya project zao hasa wanapokuwa wameshafika level fulani hivi. Tutegemee labda Ommy Dimpoz for this time labda kuandaa show zako mwenyewe binafsi.
Ni kama hii hata hii project iliyotoka binafsi. Of course ni part of the plan, part of the plan ya Rockstar pia.
Yeah.
Nitafanya tour na nini, lakini kwa sasa hivi kwanza nataka niwape mashabiki ile burudani ambao walikuwa wamemiss kutoka kwangu. Yani ile kwanza wa enjoy mziki. Sasa siku nikisema pia narudi stejini inakuwa sasa unapiga za zamani na mpya.
Na mpya.
Yes.
Okay.
Ommy, tumeona 001 kodi ya Mheshimiwa Joe. Tumeona katika ngoma yako You Are The Best umepaisha kinoma noma. Na pia ulisema kwamba Joe ni mtu ambaye ameweza kusaidia katika kipindi ambacho kwa naumwa ukitibia hapa na pale. Lakini kupaisha huku ni kama kutoa fadhila, kufanya malipo kwake au inakuwaje?
Hapana, huwezi kumlipa mtu kwa kumuimba kwenye nyimbo. Fadhila ilipo kwa style hiyo. Na siwezi kusema ni fadhila because we are family now. It's like my brother to me. Na uzuri ni nyimbo anaipenda sana. Mimi na project nyingi sana. Kwa hiyo moja ya project ambayo yeye ali insist toa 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 hii bwana lazima itoke sasa hivi ni ile. Kwa hiyo siku na nikasema basi acha nikifika Dar nirudie tena vocal.
Okay.
Umeona, kwa sababu ilikuwa nimerekodi muda. Kwa hiyo niliposema nirudie vocal nikasema acha nimpe shout out kwa sababu aling'ang'ania niitoe, acha tu niitoe.
Yeah, okay.
Yeah. Ni Sultan, Sultan ndo yeye sasa, yeah, Sultan ambaye 001 ni count.
Okay, juzi tumeona
Yeah. Mfano kama count zingine unakuta 043, 003, kwa ile ya Mombasa inaitwa 001 ambayo anaongoza juu.
ambao ndo anaiongoza Joe.
Lakini pia hata Alikiba bado tumeona naye anapush sana kitu ya 001.
Of course
Ni why inakuwa hivi sana? Kwa nini mnatumia nguvu nyingi sana kuweza akupush kodi yake?
hujanielewa, hatutumii nguvu. Lazima uelewe kitu kimoja. Hatutumii nguvu. Ni kwamba Project mfano kama yeye amekuimbia kadogo, afu anamuelezea ni ametoka 254. Kumbuka yeye ameoa wapi? Umeelewa eh? Kwa hiyo na ameoa Mombasa, ambapo Mombasa ndo inaitwa 001.
Okay.
Umeelewa? Kwa hiyo yeye alipromote ile kwamba alikotokea wife. Kwa hiyo ni simple tu like that.
Okay, tumeona juzi kuna video ya Instagram ina trend sana huko na mzee wa Liquid. Ilikuwaje mkakutana na kitu gani ambacho kinaendelea kati yake? Kuna project inakuja kati yake na yeye?
Alikuja kunitembelea nyumbani kama nilivyosema mwanzo, wakati niko hospitali moja ile ku refresh mind, nilikuwa napenda kuangalia vitu vya comedy comedy. Kwa moja ya kitu ambacho nilikuwa kinanifurahisha ilikuwa ni yeye ambaye alikuwa naangalia zile video zake na cheka na nini na nini. So nilipofanya interview mwanzo, nilivyoelezea vile naye aliona ile, kwa hiyo akamwambia mshikaji, bwana nipeleke kwa Ommy bwana, lakini tu kama surprise, kwa sababu mimi nilipigiwa kwamba kuna washikaji anakuja kwa ajili ya interview.
Okay.
Kwa hiyo tukakubaliana nao basi nikutane nao nyumbani, ndo baada ya hapo ikawa nikakutana.
Tumeona pia amekuletea zawadi, amekuletea vyakula na vitu kama ulikula.
Of course ameniletea juice na nini na nini.
Ulivinywa.
Of course ninavyo hata sasa hivi nakunywa.
Ommy, tumeona video ukiwa na Shady Boo, mrembo kutoka Rwanda ambaye before, of course Ommy tunafahamu wewe ni mtu wa matani sana. Na ile video ambayo imetrend ni ya Shady Boo. Shady Boo ni mmoja mwanamke ambaye inasemekana kwamba leo kudate na Diamond Platnumz. Pengine ile video iliposti kwa sababu ya kutake attention ya watu sana, kwa sababu wanafahamu kwamba huyu mwanamke ashakudate na Diamond, mtu ambaye nyinyi hampo naye sawa.
No. Kwanza ukisema hatupo naye sawa unamaanisha nini?
Tunafahamu ipo kama hamna
Wewe ndo unafahamu hivyo, lakini mimi sifahamu kama hatupo sawa.
hata mashabiki wanafahamu hivyo na
Mashabiki gani? Hakuna mashabiki ambao wanafahamu.
wako wadai pia.
Ndio maana nasema usinilishe maneno wala usilishe watu maneno.
Okay.
Umeelewa? Maana ukisema fulani hatuko na mimi niko peaceful na kila mtu.
Kwa mko sawa right now, sio?
Ushanielewa? Niko peaceful na kila mtu. Ningekuwa siko peaceful hata hapa nisingesimama, ningeondoka zangu.
Yeah. Okay. Kwa.
Na kitu kingine kuhusu hiyo video nasema ni kuna sehemu tulikutana ilikuwa kama chilling party na nini. Kwa nilikuwa na play nyimbo before hata haijatoka. Kwa hiyo nikaa naelezea kwamba lengo langu ni kutengeneza challenge ambayo itakuwa ya kucheza na nini. Akasema okay, let's dance basi hivi na hivi. Kwa hiyo nikasema okay, nitaitumia hii nikiintroduce challenge. Kwa hiyo sikutumia kama attention. Ningetaka attention baada ya hiyo clip kutoka, ina maana baada hapo ningeendeleza kupost labda picha zake nini, si unaelewa?
Yeah.
Lakini uliona baada ya hiyo nimeendelea kuposti watu wengine, nimeendelea na challenge zingine, na itatoka nyingine, nacheza na mashabiki, nitakuwa na point shabiki yote nacheza na hizi. Kwa hiyo ni ilikuwa tu hata kama angekuwa, yani ilikuwa ni kwa mtu yote, ina maana hata kama ingetokea labda niko hapa ningecheza na Wema au ningecheza na JoKate, wherever.
Yeah.
Unaelewa, it's just a dance, si kitu kibaya. Kwa hiyo ya watu wasifikirie vile vitu vingine.
Ukipata.